Sawa, nimekubali. Je, nitamsomesha na nini? Mjomba ni mama. Acha mimi nibebe huo mzigo kama mama.
Jirani, usiwe na shida. Kuhusu kumsomesha wewe unaweza ukatoa kiwango kidogo cha pesa sana. Serikali pia inatia nguvu hapo. Kuna mikopo ya serikali inatoa ili vijana wasome. Unaweza kupambana na mambo machache machache tu, ila serikali ndio itakayomsomesha kwa mikopo.
Na serikali baadaye nitairudishia. Kwa sababu nitakuwa nimekopa.
Hapana. Hiyo atarudisha mkopo huyo mwanafunzi, au akimaliza chuo vile, akishamaliza chuo akiajiriwa, serikali ndio inarudisha pesa zake kwa kukata mkopo wake ule aliochukua taratibu taratibu. Jirani, sijui umenielewa mpaka hapo?
Kumbe serikali imerahisisha kidogo.
Safi kabisa. Serikali haina baya.
Yaani swala lilikuwa ni wewe tu kutoa idhini yako ili umchangie vile vitu vidogo. Ila huko mbele serikali ingeweza kumsaidia.
Mwenyekiti, nashukuru sana. Jirani, nashukuru sana kwa mawazo yenu mazuri. Mimi nawashukuru sana. Karibuni tena. Karibuni sana.
Ukikaa na wenzio huko basi uwashauri wapeleke watoto
Wape ushauri wenzio kabisa huko kwamba serikali haina baya bwana. Haya bwana, tupo bwana, tupo.
Karibuni sana.
Haya.
Chukua hata kakuku
Hata kakuku kamoja jirani.
Kwanza kakua kwa nitachinja.
Kajogoo kale bwana jirani kapandishe mimi vijike vyangu. Haya bwana jirani, pamoja.
Haya kweli.
Haya. Mjomba, si unaniona mimi sina akili. Asiona nisemelea mimi kwa mwenyekiti mjomba.
Lakini mjomba, mimi sikuwa na nia mbaya.
Mjomba, mimi nakuachia nyumba. Mjomba, wewe ishi tu na mimi kukusomesha sitaki tena. Umeniuzi sana mjomba.
Hapana mjomba, usifanye hivyo. Sasa wewe ukiondoka mimi atanisaidia nani? Na wewe ndio ulikuwa msaada wangu wa mwisho mjomba.
Elewa haya maisha mjomba. Mjomba ni mama. Kwa hiyo mimi nichukulie kama mama yako. Kwa hiyo ninachokuambia inatakiwa unatumia akili na kunielewa. Naondoka mjomba.
Mjomba, mimi bado nahitaji msaada wako. Kwa nini unaenda lakini mjomba?
Ungekuwa unahitaji msaada wangu ungepokea ile hela ambayo nilikuwa nakupa mjomba.
Mjomba, mimi nilikuwa nahitaji kusoma na sio hiyo hela. Sasa unapoenda mimi nani atanisaidia mjomba?
Mjomba, hapana, hapana kusoma mimi nimekataa. Nimekataa kabisa. Kama unachukua hela nibaki. Kama uchukui hela mimi naondoka.
Vipi lakini mbona leo hujaenda kazini?
Ah, bwana dada.
Alafu umekuwa mnyonge, una shida gani?
Dada wewe acha tu. Huko kazini kuna majanga yalitokea hivi. Hata sielewi.
Majanga gani?
Nimesimamishwa kazi, kwa hiyo nipo tu sasa hivi sifanyi kazi yoyote.
Kwa sababu ya nini?
Kuna hela za bosi nimepoteza.
Hela za bosi?
Ndio.
Umepotezaje?
Yaani kwa napeleka sehemu hela, nilikuwa napeleka benki. Katika kwenda huko nikakutana kuna watu wakanivamia, wakanipola hela, wamenipola kila kitu na hela za bosi ambazo nitakuwa niende nikaziposti benki.
Umepola kweli?
Kweli nimepola.
Kiasi gani?
Milioni 10.
Milioni 10?
Ndio.
Ah. Hey. Bosi anasema?
Bosi amenipa option mbili. Ndani ya wiki 2 niwe nimerudisha hiyo milioni 10 Au nikishindwa auze nyumba ninapoishi.
Auze nyumba? Kwa hiyo umefikia wapi?
Bado ndio hivyo, yani hapa na stress hata sielewi, kwa sababu nyumba akiuza nitaenda kuishi wapi dada? Alafu pia wiki mbili napo siwezi kusema nitaipata milioni 10 kwa sababu kazi napo nimesimama. Kwa upataji wa hela napo inakuwa ni uongo.
Mdogo wangu, hebu hilo swala unipe kama siku mbili tatu tuone tutafanyaje. Maana swala kuuza nyumba hilo ni swala hatari. Mtaenda kaa wapi? Na mimi ndugu yako hali yangu naijua. Hali yangu tete hatari. Yaani sina uwezo kusema hivi sijui nitafanya nini, nifanye nini nipate hiyo milioni 10. Maana kupata milioni 1 yenyewe tu mtihani. Laki kwangu changamoto. Sasa milioni 10.
Milioni 10 dada. Na bosi hajanielewa, nimemuelekeza kwa nimepoa lakini hajataka kunielewa.
Basi usijali. Hebu nipe wiki moja na nusu.
Wiki moja na nusu.
Jaribu kupambana nitakapopambana kwa namna nitakayoona naweza. Tuone kama tunaweza kulipa ile deni.
Kwa hiyo utanisaidia.
Siwezi kukupa imani sana ila lolote linaweza kutokea.
Sawa dada, mimi nakuombea. Kwa sehemu unisaidie.
Amina. Amina. Haya, basi mimi nilikuwa natoka zangu hapa nataka nikaangalie kisamvu hapo mbele hapo.
Kwa hiyo unapita wapi huku huku?
Napita huku.
Anapita. Kwa hiyo twende.
Naomba nibebe na ungo wangu. Haya, twende. Haya.
Bwana hivi hapa ndo niko ofisini kwangu hapa ndo nataka kutoka, ndo nafunga funga geti hapa ili nitoke, maana kuna issue fulani nilikuwa naimalizia malizia, nikasema ngoja kwanza nimalize ya ofisini hapa ili nikitoka basi angalau kidogo nije huko kwako jumla, nisitoke tena nikarudi. Nakuja sasa hivi mheshimiwa, nakuja sasa hivi. Nakuja sasa hivi. Yaani hapa ndo nimepanda pikipiki, yani sasa hivi vinakuja hapo mheshimiwa. Vipi? Ndugu yangu, hivi hapa ndo nilikuwa natoka, kuna kikao ambacho inabidi tufanye saa 1 kamili. Kuna kikao kinafanyika pale. Nilipigiwa simu muda sio mrefu, hivi hapa ndo nimefunga hapa ili nitoke niende huko. Sasa uzuri nimekuona kwa sababu tulikuwa muda mrefu ndugu yangu, ulikuwa wapi mwenyekiti wangu?
Kama unavyojua mwenyekiti wako mambo mengi. Mambo mengi mtaani huko, si unajua mtaa wetu huko, kwa hiyo tumechelewa kidogo.
Sasa lakini lile jambo ambalo tulikuwa tumeongea kuhusu Mama Matumaini na Rehema nadhani limefikia mwafaka na limefanikiwa.
Kweli kabisa mwenyekiti.
Kwa hiyo kuna barua ambazo nilikuwa nazo nikasema basi ninapotoka hivi nakwenda ofisini, kabla sijafika mimi ofisini kwangu nipitie kwanza kwako pale nikuachie hizo barua, kila mtu utampa barua yake. Au kuna jambo jingine?
Hapana, ni vizuri kabisa ukinipa hizo barua ili kila mmoja niwasambazie.
Basi nadhani hii hapa ni kwa Rehema na kwa Matumaini hii hapa.
Shukrani.
Na nimeandika na namba zangu za simu, kama kutakuwa kuna haja yoyote ya kunipigia simu basi watanipigia kwa namba hii.
Haina shida.
Kwa shida.
Sawa mheshimiwa, haina shida. Mimi nitawafikishia hizi barua. Muda sio mrefu hapa nawapitia pale, naenda kumpa mama Matumaini ili akaweze kumpa yule na mama mtoto.
Sawa sawa bwana, huyo mwanafunzi inabidi nikaanze kufanya maandalizi ya kwenda huko.
Haina shida mheshimiwa, hilo limefika. Tunashukuru pia kwa upambanaji wako. Wewe ni mtu mzuri sana pia kijiji.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Tunakuhitaji sana kijijini kwetu hapa bwana.
Mwenyekiti, nakujua una maneno mengi sana, hatuwezi kumaliza.
Hapana bwana.
Haya haya haya.
Haya, nashukuru bwana mheshimiwa.
Haya.
Si unapita huko mheshimiwa?
Napita hapa. Basi sawa. Natakia majukumu mema.
Haina shida.
Sauti ya matumaini, hao kiatu cha midundo ya polepole,
Na maisha haya.
kama vile nyimbo za Christina Shusho Yemi Alade za matumaini.
Lakini haina shida. Mungu atatufanyia wepesi tu. Nimalize hapa. Niende nikafue kwa mama.
Tamaa, hata nikianguka najua nitaamka, kwa sababu ndani yangu kuna sauti ya matumaini.
Yule si mwenyekiti yule. Anaenda wapi?
Wengi walicheka, walinibeza.
Sijui mwenyewe.
Wewe mama. Mama Tumaini.
Na huku tena huko?
Ah, mahangaiko tena mwenzangu hapa, huyu baba mwenye nyumba hii kanipa kazi ya kufanya fanya usafi hapa angalau nipate riziki.
Vipi lakini wema?
Wema.
Ah, sasa mama, nimetoka kwa diwani. Na hisi lile swala lile kalipambania sana mpaka mwafaka umepatikana. Na hapa nilipo niko na barua hizi mbili mikononi mwangu. Kasema niwape barua hizo hapo. Oh, hizo barua utasoma mwenyewe, maana mimi sijui kilichoandikwa ndani. Bwana, sasa mimi nisikupotezee muda sana.
Sawa baba.
Mimi naomba niondoke, wewe ukiwa unaendelea na mambo yako hapo.
Nashukuru baba.
Haya bwana.
Haya. Tembea salama baba.
Haya,
haya.
Lakini alfajiri ilileta nuru. Sauti hiyo haikukata, iliniongoza hadi hapa. Sauti ya matumaini ndiyo mwanga wangu, inaimba rohoni. Wewe unaweza, hata giza likizidi, siogopi tena, kwa sababu ndani yangu kuna sauti ya kwa sababu ndani yangu.
Kusoma jamani. Mimi Mungu asante jamani. Asante Mungu jamani. Naenda kumiliki nyumba yangu mwenyewe, naenda kumiliki ofisi zangu mwenyewe, shule zangu mwenyewe. Mungu asante, maana umejibu maombi yetu wote kwa wakati mmoja. Kweli Mungu wai wala uchelewi. Sipati picha Lema atakavyofurahi na vile alivyo yule mtoto alikuwa na hamu ya kusoma, lakini serikali imeliona kabisa hili jamani. Asante Baba mbinguni, asante, asante, nashukuru. Nashukuru mno, nashinda nifanyaje mimi jamani. Asante Mungu jamani, asante. Jamani, na kwa hili lazima nikatoe sadaka. Mungu asante jamani. Asante. Atajua mwenyewe bosi na ofisi yake kwanza mimi
Wengi walicheka, walinibeza, wakasahau Mungu hachoki kuniinua.
Hodi.
Karibu. Karibu bosi.
Asante.
Karibu bosi.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Salama, si za huko tokako.
Tunamshukuru Mungu, naendelea.
Vizuri kabisa.
Bila shaka Batuli, sisi sio wageni kwako. Tumefanya sana biashara pale dukani. Tumeishi vizuri, kuna kipindi tumekwaruzana, kwaruzano ya hapa na pale. Kuna kipindi mambo hayajaenda sawa, lakini kuhusu lile jambo letu nimekupa muda mwingi sana. Kabla hizi wiki mbili za kupeana mara ya mwisho tumepeana muda mwingi sana. Niko hapa na dalali, niko na mwanasheria pia nimeongozana naye hapa kwa sababu ya mambo ya sheria. Yaani muda nimekupa mwingi sana Batuli.
Ah bosi, sasa hivi ukisema uchukue hati jamani uuze nyumba, mimi nitaenda kuishi wapi jamani? Sina pa kukaa.
Tumeshaongea sana Batuli, tumeongea sana mimi na wewe.
Basi ungesubiri hata siku iishe.
Tulitoa urafiki tukaenda hadi hapana. Tumeongea sana.
Bwana bosi, mimi naona hapa mnanichanganya. Niko toka huko nimevurugwa. Yaani niko toka kiujumla nimevurugwa dadangu. Hapa tulichokuja kufanya shughuli ya nyumba iuzwe. Na mteja kashailizia hii nyumba, tulikuja juzi juzi kukagua kagua humo nje. Sema kinyamela, si unajua kinyamela tulikuja kukagua hii nyumba. Bwana bosi, mheshimiwa, mimi mteja yupo tayari. Kwa hiyo malizana na huyu mtu wako hapa, hii nyumba tufanye iuzwe.
Sasa dalali ukija hivyo haraka unakosea. Bosi, mimi
Kwa nini dadangu? Kwa nini sija haraka huku? Sisi tumeacha familia huko. Mimi nategemea ndio ugali wangu mimi.
Dalali, tulia kidogo. Unajua mimi nawe tumefanya kazi nyingi sana rafiki yangu.
Ndio naelewa.
Ndio. Kwa hiyo ndio maana tumekuja hapa na wewe pamoja na mwanasheria. Kwa hapa nachoomba saizi tumpe mwanasheria kwanza amuelekeze Mambo yaende sawa, mambo yafuate kisheria, tusionekane tumefanya mambo kinyamela.
Niangalia hata na mimi kwa upande wangu. Hivi nikiondoka hapa nitaenda kukaa wapi?
Yaani wewe upande wako nimeuangalia sana.
Nitaenda kuishi wapi?
Kwa mujibu wa barua niliyoletewa, nyumba yako inabidi ipigwe mnada leo.
Dada nyanyuka kafate hati. Yaani sikia hapa hakuna sheria. Sheria si umekuja na sheria zako. Hapa akafate hati tumalize swala letu hili.
Hapana dada, mimi ni mwanamke mwenzio, mbona unafanya hivyo dada? Naomba basi jaribu hata kunitetea hata mimi basi.
Sawa, mimi ni mwanamke mwenzio, ningeweza kukusaidia, lakini inabidi nipate sheria.
Hapa cha kufanya tunaomba hati, mambo mengine yaendelee.
Sawa.
Vitu vidogo tunashindwa kumaliza. Sasa muda wote alikuwa anagandaganda nini? Huku ilikuwa kitendo cha kutoka kuingia ndani kuchukua hati alete hapa tumalize kazi tuondoke.
Hiyo hapa.
Mimi ni nani machafu mbele ya dunia, nalia bila sauti, nadondoka bila msaada. Mimi ni nani?
Mwanasheria, hebu angalia hizi.
Hizi ni hati za nyumba. Kwa hiyo hapa inabidi tusaini na yetu tumpe saini.
Sawa, haina shida.
Nilizaliwa na sasa wananitakaka, wanakula wakishiba, mimi nanyonya.
Hapa.
Ukichunguza macho yangu utaona huzuni kama sinema ya mateso.
Lakini bosi, kweli na
Changamka bwana, mambo yasiwe mengi. Tushafika hatua za mwishoni kabisa hizo.
au bosi nikupe tu hati uende nazo lakini sisaini.
Hapa yani mambo yasiwe mengi. Batuli, mambo yasiwe mengi, malizia hatua za mwisho hizo.
Kwani bosi shida yako si hati tu nikupe tu uende nazo?
Saini, saini, mambo yasiwe mengi.
Mimi ni nani mchafu mbele.
Acheni ninachokifanya. Namaanisha acheni ninachokifanya.
Dada, karibu.
Niambie mdogo wangu. Asante, nimefika kwa ajili yako.
Huyu naye tena ni nani?
Utanijua taratibu.
Ungejitambulisha kwanza tukujue ni nani.
Usijali, nitajitambulisha. Mdogo wangu pole kwanza. Pole sana.
Asante dada. Asante sana.
Uliponipigia tu ile simu yako, nikaona sina muda wa kupoteza.
Nashukuru kwa kweli kama umekuja.
Nimeniwahi hapa. Wengine ambao mnifahamu, mimi ni dada wa mtaa ambaye nimekuja hapa kwa ajili ya kukukabidhi siku zako. Hela yako yote yote kabisa nimeingiza katika akaunti yako. Kwa hiyo huyu dada umdai tena, yaani Batuli adaiwi.
Dada, umelipa zote?
Hem, tuone hapa.
Nimelipa zote mdogo wangu.
Kweli?
Kweli.
Asante dada, asante sana. Asante dada, asante sana.
Usijali mdogo wangu. Usijali.
Asante.
Usijali. Japo kwa hili nilimkosea sana. Ilibidi tu mvumilie kama mfanyakazi wako.
Mwanasheria, hebu angalia kwanza nishaelewa.
Japokuwa mmemkosea sana, huyu akiwa kama mfanyakazi wako ana haki za msingi. Utakiwa mpe muda ajitafute.
Nimpe muda dada mwenyewe hujajitambulisha vizuri. Hem, subiri kwanza. Mambo malipo yenyewe hapa siamini kama yameshakamilisha. Mimi na losi zangu, biashara zangu hazikwenda vizuri kabisa. Mwanasheria mhakikisha kama ni milioni 10 imeingia hii.
Wewe unatakiwa upewe hela, sio kujitambulisha.
Ni kweli nimelipiwa milioni 10. Kwa hiyo itabidi tukatishe mnada huu na hii nyumba tumwachie mhusika wa nyumba yake.
Oya, mbona kama mnazungumza pande zenu huko? Nangu mimi nishachanganyikiwa hapa. Yaani nimeacha watoto huko nyumbani, nimeacha familia, mnakuja kunifanyia hizi biashara bosi. Mbona hatukukubaliana hivi?
Dalali. Dalali.
Tumewekana sana bosi, muda tumewekana sana bosi. Alafu unanichanganya ujue.
Dalali. Sikia, sikia rafiki yangu. Cha kufanya sisi tumeshafanya kazi nyingi sana. Wewe tangulia ofisini, tukutane ofisini, tutazungumza mambo ya biashara.
Mnajua yani mnaboba, mnakela, mmeniweka hapa muda wote nimekaa hapa. Wewe mwenyewe unatazama sijala hapa.
Yaani mimi na wewe usitangulia ofisini.
Haya ndo maneno, baadaye nakuja tena napita pale.
Sawa.
Sina pajua ofisini kwako wewe.
Ugomvi wenu mkaufanyia huko nje. Sisi hapa tumeshawapa malipo yenu, tunaomba muende salama. Ile nyumba kwa sasa ni ya huyu dada, mmwachie nyumba yake.
Tunashukuru sana dadangu. Batuli kuwa na amani, ndio maana nilikuwa nataka tulimalize kisheria, kwa hiyo usijali.
Lakini pamoja na hayo, naomba tuzungumze. Sisi ni binadamu, sisi ni watu wa kupita.
Yaani unapofanya jambo japokuwa sawa, hiyo ni pesa, sawa ni biashara, lakini unatakiwa utumie ubinadamu. Huyu alikuwa hana uwezo wa kulipa hiyo hela. Kulikuwa kuna umuhimu gani wa kusema kwamba yaani kulipa kwa haraka? Yaani sio kusema hawezi kulipa kabisa, ila kulipa kwa haraka ilikuwa ni shida kidogo. Lakini ilibidi umvumilie. Labda kwa sababu ya hali yake uliona kabisa hawezi kulipa. Lakini Mungu angeweza kumpa njia huyo akakulipa hela yako. Kwa sasa uwe na amani. Uwe na amani kabisa, nyumba hii ni yako, yako kabisa. Yani saizi udaiwi na mtu yoyote. Labda kama una madeni yako ya 200, 500, 600 huko dukani, madukani, nayo utaniandikia jioni. Yaani usijali.
Asante.
Mimi nimejitoa kusaidia, inabidi nikusaidie.
Asante sana.
Yaani sitaki uwe na deni, yaani inapofika kesho asubuhi sitaki uwe na deni lolote, yani uanze upya.
Nashukuru, yani najua Mungu amekuleta wewe, yani ana sababu. Asante sana, maana bila wewe ningeaibika dadangu. Yaani nakushukuru.
Sawa, usijali. Yaani sio kumshukuru sana ni Mungu, sio mimi.
Ndiyo.
Maana mimi nimetumiwa na Mungu. Na kingine ni habari njema kabisa nataka nikupe mdogo wangu. Tunakumbuka nilikabidhiwa zile shule. Sasa nataka pale shuleni nikuweke wewe kama mhasibu.
Kwa machozi niliotesha ndoto, na sasa mimea ya ushindi inanukia.
Sauti ya matumaini inanibeba juu, inanong'ona ndani.
Ndugu zetu wapenzi watazamaji wa movie zetu wa Masikaproduction, awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tutangulize shukrani zetu za dhati kama Masikaproduction. Tunajua mchango wenu katika movie zetu tunazozitoa, na wale wote mnaoendelea kufuatilia basi msiache, endeleeni kufuatilia, na usione kazi zinachelewa kutoka ni kwa sababu ya changamoto ambazo tunapitia tukiwa location, lakini muda mwingine tunakuwa na uhaba wa vifaa, kwa hiyo inatulazimu kutumia muda mrefu au kukaa kwa kipindi fulani bila kutoa sini yoyote kwa sababu ya changamoto hiyo ya vifaa. Lakini pia tuna changamoto nyingi kwa sababu ndo kundi linaanza, cast wakiwa ni wachache. Kwa hiyo tunapitia mambo mengi ambayo hatuwezi kuyatatua kwa haraka kwa sababu bado sisi wenyewe wachanga. Wenye uwezo wa kutusapoti, wenye uwezo wa kutushika mkono, njooni mtusapoti wanenu, mtusapoti kama familia, lakini tunawaombeni yani bila kuchoka, kwa sababu tunajua sisi bila nyinyi hatuwezi chochote.
Kulikuwa giza moyoni mwangu, sauti ya dunia ilininyamazisha. Nilitembea njia ya maumivu, lakini bado sikuacha kuamini. Sauti ya matumaini